Karibu tena katika darasa la afya ya uzazi, na leo nimekuletea makala nzuri kwa wewe ambaye unapata changamoto ya kutoshika mimba. Yawezekana hujawahi kuzaa kabisa au umewahi kuzaa mara moja au mara mbili, mara baada ya hapo ukaona mimba haingii huku na kule, lakini inashindikana. Sasa miongoni mwa sababu ambazo zinapelekea mimba isipatikane ni kuvurugika kwa mfumo wa homoni za uzazi. Na homoni hizi zinapovurugika, basi utaona dalili nyingi tu pale, ikiwemo hedhi yako kuvurugika, lakini pia kutokosa au kutopata ute wa uzazi. Sasa inapotokea haupati uzazi, basi inakuwa ni kazi wakati mwingine kushika mimba. Sasa huu ute wa uzazi, kwanza kabla tujaendelea tutambue tu ni ute wa namna gani na unafanya kazi gani, lakini kwa nini tunasema kwamba ukiukosa ute huu ni kazi kushika mimba. Sasa iko hivi kwamba ute wa uzazi ni ute ambao ni laini, na ute huu huwa unatoka katika zile siku ambazo yai linakuwa limepevuka vizuri na lipo tayari kwa ajili ya kurutubishwa. Na ute huu huwa ni laini mithili ya ute wa yai, na ni laini kama vile unavyoona ule ute mweupe wa yai ndivyo unafanana hivyo. Kwa hiyo ute huu una kazi mbili kubwa sana sana sana. Kazi ya kwanza ni katika kuzifanya au kuzisaidia mbegu za kiume ziweze kusafiri haraka kuelekea katika mji wa mimba. Kwa hiyo unaposhiriki mbegu zikamwagwa pale, kama ute huu upo, zile mbegu zitasafiri vizuri, zitafika hadi katika yai na hapo mimba itatungwa. Sasa unapokosekana ute huu, maana yake mbegu hazita na mimba haitapatikana. Lakini kazi ya pili au namna ya pili ni kuzisaidia hizi mbegu zisife, kwa maana ya kufanya neutralization of basicity and acidity of the vagina. Kwa hiyo kwa kawaida tindikali au pH ya uke huwa inakuwa katika mfumo wa acidic media, kwa maana ya tindikali. Sasa hii kama uke unazalisha kubwa cha pH, maana yake ni kwamba mbegu za kiume zikifika pale zote zinakufa, hakuna ambayo inaenda kurutubisha yai la kike. Kwa hiyo ute huu unapokuwepo pale unasaidia kuzifanya mbegu hizi zisife, kwa maana hiyo zitasurvive na kufika katika yai na mimba itapatikana. Na ndio maana kama hauna ute wa uzazi, wakati mwingine kushika mimba ni kazi. Unaenda unapima vipimo vyote, unaambiwa viko sawa, lakini bado mimba haipatikani. Sasa kwa wewe ambaye una changamoto hii, tiba zake zipo, lakini tiba ya kwanza kabisa ni kupambana na homoni zikae sawa. Homoni zinapokaa sawa, basi vitu vingine pia vitakaa sawa, hedhi yako itakuwa vizuri na ute utapatikana. Na zipo tiba mbalimbali za kutibu homoni za hospitali, za vyakula tiba, lakini mimi nimebezi katika vyakula tiba ambavyo vitakusaidia moja kwa moja kuweza kupata ute. Na leo nazizungumzia bamia. Bamia ni chakula au ni tunda ambalo linapatikana, tuseme ni mboga mboga ambazo zinapatikana katika mazingira yetu ya kawaida. Ukienda sokoni pale utakutana na aina hii ya mboga mboga. Sasa wewe ambaye una changamoto hii, basi penda kutumia bamia katika milo yako, itakusaidia sana kupata ute huu wa uzazi. Unaweza ukaitumia kwa namna ya kuchemsha ukala supu yake, yani huli katikati unakata tu vipande viwili huku na huku, unachemsha kidogo, usiweke mafuta no. Chemsha tu, weka chumvi yako kidogo pale, kula. Fanya hivyo, unakula hata mara mbili kwa siku, kwa almost wiki na kadhalika. Itakusaidia sana sana kuweza kuleta ute.
wa uzazi, na mwisho wa siku utafikia lengo lako. Lakini bamia halitibu homoni. Bamia linasaidia tu kuongeza ute ukeni. Kwa hiyo wewe ambaye una changamoto hii, jambo la kwanza kupambana nalo ni homoni za uzazi. Na homoni za uzazi zina tiba zake, lakini tiba hizi mara nyingi zinalenga nini kimesababisha homoni za uzazi zivurugike. Ziko sababu mbalimbali, na kupitia sababu hizo ndipo mtaalamu atakwambia kutokana na sababu hii basi tumia tiba hii, vyakula tiba hivi vizuri kabisa kwa ajili ya kuviweka sawa homoni hizo. Homoni za uzazi zinaweza zikavurugika kutokana na matumizi ya madawa ya kupanga uzazi. Hiyo ni sababu ya kwanza. Umetumia madawa ya kupanga uzazi ikapelekea homoni zako zikavurugika. Lakini homoni za uzazi zinaweza zikavurugika kutokana na madawa ya kutolea mimba. Kama ulitoa mimba kupitia madawa au njia yoyote, inaweza ikapelekea changamoto hii. Lakini homoni zinaweza zikavurugika kutokana na msongo wa mawazo kwa maana ya stresi. Lakini pia homoni zinaweza zikavurugika kutokana na ulaji wako, umri mkubwa, kurithi kwa familia na kadhalika. Kwa hiyo kwa kuwa sababu ni nyingi na kila mmoja ana sababu yake, kwa wewe ambaye homoni ni shida, utanitafuta WhatsApp kupitia namba hizo, nitakuhoji vizuri, na baada ya kuhoji basi utaelekezwa vyakula tiba vya kuweka sawa tatizo hilo kulingana na sababu ambayo imepelekea tatizo lako. Dalili za homoni za uzazi kuvurugika nimezitaja hapo, ikiwemo hedhi kubadilika, kuingia period mara mbili kwa mwezi, au damu ya hedhi kutoka siku nyingi isivyo kawaida, maumivu makali ya tumbo ya hedhi yasiyo ya kawaida kiasi kwamba hayavumiliki. Lakini zingine ndio hizo, kutoshika ujauzito, kutopata ute wa uzazi. Hizo zote zinamaanisha kwamba ni tatizo la homoni imbalance, kwa maana homoni zako za uzazi hazipo sawa. Lakini kukosa hisia ya kushiriki tendo la ndoa, huna hamu kabisa kabisa ya kufanya tendo la ndoa, ni ishara ya kwamba homoni zako za uzazi haziko sawa. Sasa nini sababu? Tumehojiana hapo kwamba tumezitaja, tutahojiana na mwisho wa siku utaelekezwa kulingana na sababu inayopelekea tatizo lako. Asante sana kunisikiliza na msisahau kusubscribe katika chaneli hii ili wa kwanza kuweza kupata makala zangu. Asanteni sana na niwatakie siku njema.